Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakat, ndugu zangu mtazamaji wa Z Sound, hanojero china mzazi wetu au mzazi wa mwalimu wa Madrasatul Iman ambaye Mwalimu Ali. Kuna maswali chunga chimuze insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Hongereni sana kwa kumfundisha mwanenyu Ali elimu ya dini ya Kiislamu duksi. Nyuwe kama mzazi mwajivunia vihi, mwajivunia chibwani kwa mwanenyu?
Wallahi chashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin, chamshukuru Mwenyezi Mungu, chajivunia kwa kupata ambao kwa kukumbusha chindu kama chino cha jero, chashukuru sana mpaka ibula kiwango watu wake ambao waita kiwango cha mwalimu weri. Kwa kweli chafurahi sana ambao kwa kuelekeza, ambao kwa mwelekeo Mwenyezi Mungu amwelekeze, na pia nao yena bila kukata tamaa, na kwa kuelekeza wa nduguze nao ama wawe yawe ama Waislamu yawe jamii kama vya chiusiwe chigambo Waislamu wose ni wandugu, na chakaribisha sana watu wake kwa suala dino ama kwa tendo dino. Mwenyezi Mungu achiongoze yeye mwalimu kama mwalimu naye kwa kusimamia. Alhamdulillah, chamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, hatina cha kulonga male, chamshukuru Mwenyezi Mungu na yeye chamnombezeza kila la kheri, na Mwenyezi Mungu namsimamie, na Mwenyezi Mungu namlinde na husda na hasadi. Mara nyingi swala la kheri lina changamoto.
Mwanenyu umati uno hano wose izire hano jero na ni kwa ajili yake yeye. Nyuwe kama mzazi mumwereke, mwajisikia vihi mnaona wantu Waislamu wose wajumnika kama via wazanafunzi waja wose wafundisha mwanenyu? Nyuwe kama mzazi mnaona chindu kama chia mwajisikia vihi?
Walai chafurahi sana na chajivunia sana kwa kufikia kiwango kama chia, na watu wake nao Mwenyezi Mungu na wajalie wabule kama hivyo nao.
Kama kuna chindu chochote chia mkungwa kumgambira mwanenyu au kumshauri mwanenyu kwa chilonge mndani mwe duksi yake na mungu kumshauri chibwani?
Mwanangu na nimshauri kama vya mara kwanza nongire jambo la kheri mara nyingi lina changamoto, na jambo la kheri mara nyingi lina uzito wake, na nimuusie kama mzazi suno akate tamaa na suno aunge malipo kwa binadamu. Mara nyingi malipo yapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Kole hatina da kumliha male na suno aunge kulihwa kwa binadamu, malipo yake nalihweni Mwenyezi Mungu, lakini heri uwezo wa binadamu. Inshallah taala kila umwenga Mwenyezi Mungu amjalie na kwa kumsimamia kama vino, na yeye naye Mwenyezi Mungu amgausize ni swadaka jero mwedu ni analuvikia kwake inshallah.
Amin, amin. Inshallah. Mna chibwani cha kuwashauri wazazi we yenyu nywe kama mzazi?
Kwa kweli wazazi we yangu na washauri chigauke makini na chigauke na msimamo kuhusu suala la dini na dunia. Maisha ni mafupi, baada ya muda na chiregee ambao na chivuze virago kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, na kila yumwenga Mwenyezi Mungu ajitahidi mja wake Mwenyezi Mungu, ama wazazi wetu wajitahidi wagaluke hamwenga na dini ya Kiislamu kwa kuelekeza wazana wetu, kutokana na changamoto za wana ni nyingi na hofu. Mwenyezi Mungu awajalie wagaluke wahande vifua vao inshallah.
Na pia mna chibwani kwa mwana yoyose yule ambaye ahifadhi Qurani, ahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kayagonera tu hakungwa kufundisha wewe, nyinyi mna chibwani cha kumshauri?
Kama yuja na nimshauri pia na kwa kumnombezeza, kabla sina kumshauri na nimnombezeze Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amshitue, akumbuke kama kuna suali likugamugwa mja wa Mwenyezi Mungu, kuna siku no uye kwa Mwenyezi Mungu na nokauzwe kilichokuwa ambao we udahire kufaidisha mbwani, kuongeza mbwani, kuzidisha mbwani. Lazima nikatene mbwani ukauzwe kwa Mwenyezi Mungu. Aliyo mwenye ana dini ya Kiislamu ama na maneno maidi matatu, Mwenyezi Mungu amjalie afaidishe we yawe nao. Hiyo ni joni kuhusu.
Mashallah, hicho na nini chochote chungwa chimuzeni. Pia chashukuru sana kwa muda wenyu na hongereni sana kwa kumfundisha mwanenyu dini ya Kiislamu kama vile chilongere mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu namjalieni pepo inshallah. Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mazina mwetangwani?
Kwa majina ni Tangwa Fatol Jini Matai.
Mndani mwe duksi ya Madrasatul Iman mna mwanafunzi, mna mwana yoyose uja kusoma ndani mwe duksi ino au mwiza tu kawaida?
Sina mwana.
Ngumbe nerekemela kiwaza na mvune tunaona wakusoma hamwe.
Masha Allah, wazana hause mwiza kusinyaza na wandugu yenyu.
Chiza na kwa umwe kwa hamwe.
Masha Allah.
Sapoti duksi yose.
Masha Allah, mna chibwana cha kumshauri mwalimu Ali kwa siku dajero?
Kwa kumshauri mwalimu Ali. Juna kujamanya naongeze zaidi yake wazana na azidishe ku wazazi wazana chwa sindike kuwaleta kwe duksi kwa kila siku mwana analawa kwe duksi muze jero kwa kusoma mbwani alafu no umanye, lakini kama mwana ije hukujendana naye icho asomire kwe duksi basi bakumanya mwana ajenda tu akomwa mwendo vihiba ni nachigeuke waja kugauka wakuhafidhi dini yetu ya Kiislamu.
Masha Allah, Masha Allah. Siku dajero kama hivyo mwivile ni siku da hafla ya Madrasatul Iman, na yuno ni mzazi ambaye ezire kuza kusinya wazanafunzi chapa wasomire mu mwaka uno. Masha Allah, na nicho tuchukua chimuzeni wewe sasa katika wazanafunzi mwanafunzi ambaye abindire masomo, abindire gurani, una chibwani kwa usevino chukua kumgambira mwalimu wako?
Mwalimu Lanunga, thank you for teaching me. Alafu, thank you for nikusaidie mie. Yeah, that's all I got.
Ndani maisha yako nozo utogole au uzo upende kugeuka mwalimu wena uzo ufundishe gurani kama mwalimu wako vina kujamanya?
Ha. Na Ha.
Uzogoke hivyo? Masha Allah, una chindu gani ambacho kuwa kuwagambira wazazi wako kwa usevino kama kakusinya?
Asanteni mame na tate kungala mie kwe duksi na kusoma.
Masha Allah, na una mwanafunzi wa Madrasatul Iman ambaye abindire masomo au abindire gurani, abindire chitabu, kuna maswali chungwa chimuze mwanafunzi uno kuhusu mwalimu wake au kuhusu yeye mwenye ndani mwe duksi yao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mazina etangwani?
Usmani Saidi Somo.
Sumani, we kwe duksi yenyu wi mwanafunzi aina gani au chilonge we kubinda kama kubwiza juzu ya kwanza au ya kaidi au ya katatu kama vipi?
Kwanza mwalimu achanjisha alifu, afu eza chinamanyeza alifu izo no machiga mwe Qur'ani, ere chanza juzu 1, juzu ya kwanza mpaka ya mwisho.
Wewe usevino kubinda kama mbwani, kubinda juzu yake ngahi?
Chibinda juzu ya 30.
Masha Allah, kama hivyo mumwivire mwalimu wako ni anabula mndani mwe duksi ni mwalimu aina gani? Yani kitabia ni mtu wa aina gani?
Mwalimu ni mwalimu wedi. Masher. Like,
I mean, like, what kind of person he is? Like, he's friendly or like what kind of person he is?
Yeah, he's friendly. Anaweza haja alonga na wazana wose, hakuleka hata umwenga.
Okay, nchitu gani ambacho utogole kwa mwalimu wako? Nchitu gani ambacho mwalimu wako, mwalimu Ali umtogoere? Like what, you know what?
Mwalimu Ali, kila chintu chake chitogola, iva kuhinya wazana, kila chintu.
Masha Allah, kwa siku dajero kubinda gurani, wangwa kubinda masomo yako, you want your teacher to know about you.
Chitabu chibinda kwa sababu yeye ya wazazi wetu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu namjalie yeye vindu vedi, inshallah.
Masha Allah, how about your parent?
Nonga kuwashukuru kwa sababu wachileta hii duksi chihinye maneno ya Mwenyezi Mungu.
Masha Allah, wazazi wako nyuhi? Ya, like mzazi wako mamnyako na chichako nyani?
Mamnyangu ni Asha Hasani, chichangu Saidi Lujendo.
Masha Allah, yuno hano mwanafunzi ambaye abindire gurani mndani mwe madrasa tu imani, kama hivyo mkumuelezea. Nashukuru naho kwa muda wako.
Kuna shida ma.
Insha mwalimu aina gani?
Mwalimu wa kutegereza wazana wose. Mwalimu wedi.
Masha Allah, mwalimu wedi kumtogola. We kwere kwa yuhi, yani chamaanisha mzazi wako ni yuhi?
Mkundo Chedi na Saidi Somo.
Masha Allah, mndani mwe gurani, ni sura gani ambayo utogole mndani mwa moyo wako?
Zose chizitogola, lakini kama nongo longe mwenga na longe Class.
Nodai kuchisomera, yani nodai kuchiha aya yoyose ya mndani katika sura za kutogole uchisomere chintu chochose chia.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Okay, what are you proud for? Like, we proud kwamba yani kwa upande, yani chinonge kuchimzungumzie mzazi wako kwa ose vino anageuka kusinya ndani mwa simu yake au mwa TV yake, wongo umshukuri, yani wongo umlonge chibwani cha kama weye mwanaye kukufundisha Gurani mpaka ose vino kubinda, wongo kumlonga chintu, wongo kumgambira chintu gani mzazi wako kwa siku da jero ambao ubindire Gurani yako?
Asanteni kunigala kwe Duski.
Niyo tu kuwagambira. Masha Allah, masha Allah. Mwenyezi Mungu nakuongeze na nicho tu kumwankuze. Congratulations kupasi mtihani wa Gurani, mshindi wa kanne.
Thank you.
How do you feel?
I feel great. Like, honestly, I was nervous at first, but then after going up there, I was like, I got this. I feel great.
How was the test? Was good or?
The test, honestly, I was practicing it. Like, I was like, ever since my brother was like, "Oh, we got a test, we gotta practice, it's coming up." And then I was like, "Oh, I gotta practice." And then, like, 24/7, I was just practicing, practicing, practicing. And alhamdulillah, I got the place that I got because it's better than not getting a place.
Wow.
So that's all I can say.
Masha Allah, masha Allah. Do you have anything to tell your teacher, Mwalimu Ali?
Do I say it in English or Chizigula?
Yani kwa Chizigula, kuna chintu chochose kuchio kwa kumgambira Mwalimu Ali?
Thank you for being the best teacher ever, and thank you for, like, helping us get through where we are. Thank you for having hafla. We love having hafla. We love attending hafla. We love doing the hafla. Thank you for just being you, and thank you for being the best brother and teacher, like, in the world.
Na una chibwani cha kuwagambira wazazi wako wakwigala kwe Duksi, wasoma mpaka ose vino kupata mshindi wa kanne, nchintu gani ambao kwa kuwagambira wazazi wako?
Asanteni kunigala kwe Duski, kwa sababu, like, kama sidire kwe Duski male, then anigoke, like, nasimanyize chintu male, lakini wazazi wangu, every day they push me through everything. They be like, "Oh, you gotta go through this, you gotta do this." So, alhamdulillah, thank you for my parents.
Mashallah. Say anything to your teacher. Yani mgambire chintu chochose cha mwalimu wako, mshukuru chintu chochose na pia mzazi wako.
My teacher, I don't know. I don't got nothing to say.
Haya, wazazi bado kunao sukumena kuona ndio nakukala. Sinoga mesimuliza msaada mbapo. Parents, parents. Parents, some of the parents I didn't see them. Wakati wa walimu sasa. Parents. Parents. We have
وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Shukurani zose zamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mbazi na salama zigaluke mnamba chipenzi cha umma, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Chimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchikurezenja katika sehemu kama ino tukufu. Kadhalika, shukurani na pongezi kwa Sheikh wetu Ustaz Ali Somo na walimu we wose. Pongezi kwenyu sana kutokamana na kazi hulu sana mwitozize katika mwaka uno, na kadhalika pongezi kwa wazazi wa Madrasatul Iman kwa juhudi zenyu za kuega wanafunzi kwe Duksi kwa ajili ya kupata kumanya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. And also the gratitude to our students of Madrasatul Iman. You guys, you're doing very great. May Allah subhanahu wa ta'ala keep you strong and continue with your Quranic study and the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. My reminder is to the students, please keep it up. Whatever you did this year, do it better next year, inshallah.
There are some students which we saw them last year, they were standing on the stage, but this year they have grown up. We didn't see them. So we don't want that thing to happen. If you grow up, there is no age limit to the study of the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. There's no age limit. So continue, keep studying your deen, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless you, inshallah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Inna Allaha ta'ala yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin." Allah subhanahu wa ta'ala raises, through this book, the Quran raises other people and bring down other people. So the one who hold to the book of Allah subhanahu wa ta'ala and the one who study the book of Allah subhanahu wa ta'ala and act upon it, he will be among those who are going to be raised. My final reminder goes to our parents, wazazi wetu wa Madrasatul Iman, endeleani kutozana na endeleani kuitoza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na endeleani kumuunga mkono shekh wetu Ustaz Ali. Wazana wegeleni kwe duksi, msikufa chevu, na endeleani kuwaleta kwe duksi wazana, ili wazana wetu wose wagaluke wendani mwe sira sahihi aitogole Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, Ustaz.